Yaani hapo unamaanisha nini? Fafanua vizuri hapo. Hakuna mchezo wa dakika 90, yaani kuanza tu wanavaa jezi, wanaingia uwanjani, mikwaju inaanza. Iko namna gani hapo?
Ndiyo, ina maana huu mfumo sio mfumo wa dakika 90 kama tulivyozoea mpira huu wetu wa kawaida tunaojua.
Okay.
Yaani huu mpira huu ni mfumo mpya, na huu mfumo wetu mpya ni penalty tu, na hizo penalty tumekadiria dakika 20 tu.
Okay.
Watano watano kila upande wanazifinya kabisa kama kawaida.
Okay. Abedi TV, jicho la nyumbani. Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Maeneo haya niko sehemu fulani hivi kwenye mjengo wetu. Tuna press conference na kampuni fulani, tutajua majina, lakini pia tutajua kazi zao wanazozifanya, tutajua ni kipi ambacho wanalenga zaidi sana, malengo yao ni yapi, kwa nini wafungue kampuni na kwa nini waliona vema waanzishe makazi yao au waanze kazi zao hapa kwetu kambini, na wapi kabisa makao makuu yao yapo. Tutajua mengi sana kwenye press conference hii. Tutajua viongozi wao, lakini pia tuna mengi sana ambayo tutakazungumza nayo. Na hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Usiwe mbali na channel yako Abedi TV ili kuendelea kupata updates za Abedi TV. Hii ni jicho la nyumbani. Kama hujawahi kusubscribe channel yetu, wewe gusa tu alama ya kengele pale upate kuwa unapata vitu vinono sana ambavyo Abedi TV inakuletea siku baada ya siku. Na usikose kushare, lakini pia comment na kulike. Ya, basi moja kwa moja tutaenda kuwafahamu kwa majina, lakini pia tutajua kampuni inaitwa kwa majina gani. Ya, amjambo.
Hatujambo,
Jambo, ni
Ya, ni heri.
ni heri kabisa, tunamshukuru Mungu.
heri kabisa.
Ya, tungependa kwanza kufahamu majina yenu, tukianza kwa moja moja tukufahamu majina yenu, lakini pia baada ya hapo tutajua kampuni inaitwa kwa majina gani. Karibu.
Naam, asante sana kwa nafasi. Kwa majina naitwa Elize John Bokechi, ni manager wa miradi wa kampuni ya Anabel.
Okay, karibu.
Asante kwa jina naitwa Dina Imbazi. Asante sana.
Karibu mpendwa.
Ndiyo, kwa majina mimi naitwa Mwanajora Kizenga, mimi ni kamishna kwenye kampuni hii.
Asante sana kwa utambulisho, lakini pia kabisa tungependa kufahamu jina ya kampuni. Kampuni inaitwa jina gani?
Naam, asante pia tena kwa swali.
Yeah.
Kampuni hii inaitwa Anabel Penalty King.
Anabel Bernard King. Asante sana. Na Benabel inamaanisha nini?
Naam, Anabel kama jinsi ilivyoandikwa, watu wanaweza kuwa na mtazamo kwamba labda ni acronym fulani ambayo imebeba tafsiri kubwa ya maneno, lakini Anabel ni jina la mtu, ni jina la mtu ambalo limetumika kwa kutaka kuonesha ubunifu fulani.
Yeah. Okay.
Yes,
Ya, asante sana. Yaani ni jina la mtu ambalo limetengenezwa kuwa jina la kampuni ili kufanya matukio baadhi.
ndio.
Ya, na hii Anabel, hii kampuni ilianzishwa lini? Historia ya kampuni hii.
Naam, kampuni hii ya Anabel imeanzishwa mwaka wa 2019 na kiongozi aliyopo nchini Canada ambaye anaitwa Samuel Kudo Wilonja kwa majina maarufu Daska.
Okay. Okay.
Yeah. Malengo na mazumuni ya kuanzisha hii kampuni ilikuwa ni kutaka tu kuwafanya vijana wagundue, kuimarisha na kuendeleza vipaji vyao kupitia mashindano, ina maana burudani na michezo.
Okay. Okay.
Yeah.
Ya, kijana mwenzangu unayenisikiliza, unanifuata kwenye Abedi TV, basi Anabel inakuja kwa ajili yako. Watafanya mambo mengi tutayasikia hapa. Ni kipi ambacho watazamilia zaidi sana kuhusiana na vijana? Hii kampuni inahusika na vijana tu, wazee, watoto hawamo kabisa.
Naam, ndio kampuni hii kweli kweli ina vipengele vingi ambapo kabisa tuliamua tuanze kwanza na kipengele cha vijana kwamba tufocus na kujaribu kuwafanya vijana wagundue vipaji vyao, kwa maana kuna vipaji mbalimbali.
Okay. Okay. Okay.
Mtu ikiwezekana labda na kipaji lakini asijielewe kwamba ana kipaji. Yes.
Yeah.
Kwa mfano uigizaji, kwa mfano uimbaji, kucheza, kuchora, kutangaza, vyote vipo.
Yeah.
Kwa hiyo tuliona kwanza tuanze na vijana and then tuta move forward na mambo mengine.
Okay. Yeah, asante kwa majibu, umejibu kwa mapana. Nimuulize brother mkubwa pale. Na hii kampuni hii ya Anabel inapatikana wapi?
Ndiyo, nashukuru kunipa fursa kama hiyo. Hii kampuni kama jamaa alivyoongea hapa, hiyo kampuni imeanza hapo mwaka wa 2019 hapo Canada.
Okay. Yeah.
Hapa kwetu barani Afrika hii kampuni inapatikana hapa kambini Nyarugusu.
Okay.
Zone ya tatu, Lycée de la Paix karibu na Sensa Kunsiara.
Okay.
Hapa ndo makao makuu ya kampuni tuseme hapa Lycée de la Paix.
Okay.
Kwa Tanzania ndio.
Yeah. Yeah, na pia mazingira yapi ambayo hii kampuni itafanya kazi?
Naam, asante sana kwa swali hilo. Ya kampuni hii kidogo ya ni kama imekuja na swala la pilot study kwamba inajaribu, inaingiza shughuli kwa kujaribu.
Okay.
Haijawa na ofisi kamili bali ina ofisi ya kukodi, ambapo ofisi hiyo ni kati ya chumba cha kwanza kule, ina maana chumba cha nani cha wanafunzi kusomea darasa, ina maana hisi ndio kumekodiwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah. Na pia ni vipengele vipi au kazi zipi ambazo zitakazofanyiwa na kampuni Anabel?
Yeah. Kama jinsi nilivyoongea hapo awali ni kwamba kampuni hii ina vitu vingi ambapo kuna shughuli za kusaidia wakina mama, kuna mashindano specific kwa mashindano, tuseme mashindano burudani na michezo ya vile vile, pia kuna shughuli ya kuanzisha kutoa mikopo kwa kina mama, kwa wazee, pia hata kwa vijana hao hao.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo mengi kabisa yapo kwenye kichwa cha kampuni, lakini tunaanza kwanza na swala moja ambalo ni swala la mashindano kwa vijana.
Okay.
Yes.
Na hayo mashindano ni mashindano yapi? Kwa sababu mashindano ni mengi, inawezekana ya riadha, watu kushindana kucheza hii madensi, lakini pia mpira.
Ndio, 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 ndio.
Mashindano ni mengi. Ni mashindano yapi ambayo mna focus sana?
Yeah.
Sawa, mimi naomba nijibu hapo.
Okay.
Ndiyo, kampuni yetu ina mambo mengi imeleta, lakini kwa leo sisi bado tumejibezi na mfumo wa kutenga mipira mikwaju ya penalty.
Okay. Okay.
Ndio hiyo tunatarajia kwenda kuanza hapo kwenye tarehe 5 za mwezi wa 8.
Okay.
Hiyo ndio bado, hiyo ndio itakuwa ndio first kabisa.
Okay.
Tumejibezi kwanza kwenye mfumo wa penalty.
Okay. Na labda ufafanue vizuri hapo. Unasema mashindano yenyewe yanajibezi kwenye mfumo wa penalty. Yaani hapo unamaanisha nini? Fafanua vizuri hapo. Hakuna mchezo wa dakika 90, yaani kuanza tu wanavaa jezi, wanaingia uwanjani, mikwaju inaanza. Iko namna gani hapo?
Ndiyo, ina maana huu mfumo sio mfumo wa dakika 90 kama tulivyozoea mpira huu wa wetu wa kawaida tunaojua.
Okay.
Yaani huu mpira huu ni mfumo mpya. Na huu mfumo wetu mpya ni penalty tu, na hizo penalty tumekadiria dakika 20 tu.
Okay.
Watano watano kila upande wanazifinya kabisa kama kawaida.
Okay. Ya mtazamaji wa Abedi TV, kitu kipya kimekuja, hujawahi kukifahamu, hujawahi kukiona, hujawahi kusikia, kimeletwa na Anabel. Kampuni ya Anabel tuletea kitu kipya. Mashindano ya mpira waenda kwenye mikwaju ya penalty, wanakipiga. Yaani hapo unakuwa unavaa vizuri, unajitega kwenye mpira tu ili upige penalty. Mshindi anapatikana hapo hapo hivyo. Hongereni sana kampuni ya Anabel kwa kutuletea mambo mapya mapya kabisa.
Asante sana.
Na hivi viwanja vyenu vitakuwa ni vipi kwa kufanyia mashindano yenu haya?
Sawa, asante pia kwa swali.
Yeah.
Na kwa mpangilio wetu sisi tulikuwa tunategemea tuwe na viwanja viwili ambayo ni MA na NA, lakini kwa sasa kwa maana tunajua kwamba michezo hapa kambini Nyarugusu imesimamiwa na shirika la AFRN, kwa hiyo ni lazima tuwe chini yao na wao ndo wanaweza kuwa na uwezo wa kutugaia sasa sisi viwanja.
Okay. Okay. Na hivi ni mmeshachukua nafasi ya kuona viongozi wa shirikisho kwa ajili ya swala hili la michezo?
Ndio hiyo tayari.
Okay.
Ndio, tumepata nafasi ya kwenda kuonana na mkuu wa AFRN ambaye ni Kinwa Abe Mayele.
Okay. Okay.
Alitupokea, tukamwambia wazo letu, akalipongeza pia, akasema kwamba atalisupport kwa kila kitu.
Okay.
Yeah.
Hongereni sana kwa hatua hiyo. Lakini okay.
Na kingine naomba nikukumbushe, labda watu wanaweza wakaona kwenye mtandao, mbona hapa tumeona uwanja tayari wameshaweka uwanja MAA Alliance de Force, uwanja ule wa NA Makabi Asira, yani hizo ni proposal tu, sisi ndio bado tumetoa hizo proposal.
Okay. Okay. Asante sana kwa pendekezo zenu, lakini naamini mkuu wa shirikisho au bodi nzima ya shirikisho itayapanga vizuri sana ili kuboresha tukio hilo.
Ndio.
Na hivi kwa nini mlichagua tu mfumo wa penalty ndio uwe kwenye mashindano hayo?
Sawa sawa. Unajua dunia ya leo ni dunia inayohitaji sana ubunifu.
Okay.
Ya, tunaona kwamba kidogo tuje na kitu kipya ambacho kitakuwa ni tofauti na shirika zingine au kampuni zingine. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia duniani, kawaida kabisa ya mikwaju ya penalty inapatikana endapo pale timu mbili zitafeli kwenye ile dakika 90.
Okay. Yeah.
Lakini sasa na sisi tukaona kwamba mtakiwe tu haraka haraka tu kwa ajili ya nini, kuna baadhi ya watu wengine hawataki mambo ya kuchosha chosha sana.
Okay.
Ya, kwa hiyo tukaona hata tujibase tu kwenye penalty, ila pia tuwe na muonekano kwamba sisi ndo waanzilishi wa ligi ya mapenalty duniani.
Hii mara ya kwanza kabisa. Na niwape hongera sana kwa ubunifu ambao mmeuwaza sana hapo. Naona mambo yatakuwa mazuri. Na hivi mlifikiria nini mpaka kuanzisha mashindano hayo ya penalty?
Hiyo ndio.
Mlifikiria kwamba kuna faida gani itakuwa kwa jamii?
Naam, asante sana pia kwa swali. Ya, nafikiri mashindano ya penalty itawasaidia vijana kuwa mafundi sana wanapofika kwenye hatua za mikwaju.
Okay.
Kumbuke kwamba tuna ligi kabisa ya dakika 90 na timu nyingi hapa kambini Nyarugusu zinafika kwenye mikwaju. Kwa hiyo pia unakuta timu inakuwa na wasiwasi na wachezaji wao, ni yupi ambaye anastahili kupiga penalty. Lakini kutokana na ligi hii kabisa itawasaidia timu kujua kwamba ni fulani na fulani ndo anastahili kupiga penalty.
Okay.
Yes.
Na hivi mmepangilia kwamba ni timu zipi au ni timu zote kambini daraja ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, au itakuwa mlichagua baadhi ya daraja?
Yeah. Kwa maana shughuli hii bado ni pilot, ni ya majaribio, ila tumetarget kabisa iwe ya madaraja matatu.
Okay. Okay.
Daraja la kwanza, la pili na la tatu, kwa wanawake na kwa wanani na kwa wanaume.
Niko wanaume. Okay.
Yes.
Yaani ndapo daraja la kwanza ina timu 30, 32 au 40 zote zinashiriki.
Ndio.
Na hivyo mnatarajia mshindi wa kwanza atakuwa na pesa ngapi hivyo? Au atakuwa na zawadi gani?
Naam, tumepanga zawadi ambayo kabisa mshindi wa kwanza atakuwa na 300,000.
300,000.
300,000 na mshindi wa pili atakuwa na laki na nusu. Basi tumeanzia kwanza kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, wengine watashiriki na watapongezwa kwa vyeti.
Okay. Wa pili. Okay.
Yeah.
Asante sana. Hivi kwa mfumo ambao mmechukua, vipi mtaa wa convince kabisa wa mashabiki wa football hapa kambini kuona mmefanya kama vile Champions League inafanyaga mshindi wa kwanza na wa pili basi. Hivyo mnafikiriaje hapo?
Naam, kabisa kweli kweli kunaweza kuwa na tafsiri mbovu kivile, kwa maana haijawahi kutokea, na kama iliwahi kutokea hatujui iliwahi kutokea sehemu gani.
Yeah. Yeah.
Ya kawaida kabisa, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu wanapewa zawadi pia na zawadi za ubora wa wachezaji.
Yeah.
Lakini hiyo kweli itakuwa ni changamoto, na sisi tunaijua ni changamoto, kwa maana hii kitu ipo kidogo majaribio, unajua bajeti zinabana nini. Kwa hiyo tuliamua kwanza kufanya hivyo. Yeah.
Okay. Na hivi style ya hapa kwetu kambini ya mfumo wa football hapa kwetu kambini wanazoea sana kufanya magrigri madawa sana hivi nini.
Ndio.
Hiyo unafikiria kweli kwenye hiyo mikwaju ya penalty dawa zitafanya kazi nini?
Sawa, ngoja mimi naweza nikamsaidia jamaa hilo pia unalosema.
Yeah. Yeah.
Swala la dawa huwa ni swala la mtu binafsi au ni swala la timu binafsi.
Na lisilojulikana
Hilo ni swala ambalo sisi tunaweza, yani inaweza ikawa ngumu sisi kutoa tafasiri yake. Kwa sababu zile timu zinaenda kujiandaa.
Yeah.
Anavyojiandaa Hiyo ni lazima watajiandaa na kutokana na mazingira yetu. Hiyo kweli kabisa iko sahihi. Lakini tutajaribu kulinda ile isije katokea, si unajua tena vurugu za kambini.
Yeah. Yeah.
Unajua jinsi tunavyotembea tunajua.
Labda tu cha kuongezea pia, unajua masuala ya uchawi hayanaga evidence, kwamba hata na mimi siamini kwamba uchawi upo. Kwa hiyo ni kama imani imani tu za watu, purukusheni na vipi, lakini najua utaenda kukumbana na hilo. Kuna sheria nzuri za kuiongoza ligi kwamba mtu hawezi kabisa kukaa karibu na goli kwa ajili ya mambo yao kama hayo. Kwa hiyo kuna utaratibu mzuri sana ambao tutakuwa tunafunga kamba na kusogelea kwenye yale magoli itakuwa ni vigumu sana.
Okay.
Yes.
Na kuhusiana na yale mazawadi, vipi mlifikiria namna gani kuhusiana na zawadi ya wale wachezaji bora, wale wapigaji wa penalty nzuri, golikipa wazuri waliotoa mapenalty, vipi mlifikiria hapo, mlifikiria namna gani hapo?
Ndio, uhakika kabisa kwenye mpango, kwenye zawadi ambazo sisi kabisa na tutakazozitembelea hizo zote zipo.
Okay.
Hizo zote zipo, lakini kutokana na kitu kipo mwanzoni bado kuna ugumu wa kutoa pesa sana kugharamia sehemu zingine. Kwa hiyo tukaona kabisa tumekwama, of course tukaamua tu tupunguze ile, ila kwenye ligi inayofuata naamini kwamba hivyo vyote vitu vitakuwepo.
Hivi tokea mwaka wa 2019 wakati kampuni hii imeanza, hapa mazingira yetu haya mshawahi kufanya tukio lolote lile?
Ya, kuna baadhi ya matukio ambayo tumeshayafanya, kwa maana tukiangalia kwa muda huu tayari tuna matimu na kabla ya kupata hayo matimu tuliingia mtaani tukahamasisha, pia tukaitisha vikao vya matimu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hizo zote ni shughuli ambazo tayari sisi tumeshazifanya. Yeah.
Ya, brother, hivi ni matarajio yapi kabisa ambayo mnayatarajia kuhusiana na ligi hii ambayo mtaianzisha? Matarajio mnatarajia baada ya ligi, tunatarajia labda kitu fulani ambacho kinaweza tukakitengeneza kwa jamii au kwa wanasoka kambini.
Sawa, mimi hilo naweza nikalijibu. Sisi kwanza, matarajio yetu sisi kwanza tunataka kwanza tutengeneze jina ijulikane hapa kambini Nyarugusu na nje ya kambi.
Okay.
Na vile vile sio hapa tu, ila tunajua hata Mungu akisaidia hata nje ya Tanzania kama vile Kongo, Burundi, Lubumbashi, inawezekana hiyo kampuni kote itawasili.
Okay.
Na hiyo matarajio tunayo kabisa.
Okay. Na Anabel kama kampuni Anabel yenyewe inatarajia kufanya nini kwa vijana wenye vipaji tofauti tofauti, kama kisi mlivyoongea kwamba itasimamia kabisa kwa ajili ya kugundua vipaji vya vijana ambao bado hawajagundua vipaji vyao, na mmepangilia nini kabisa kwa ajili ya kugundua vipaji hivyo?
Naam, sawa sawa. Naam, kuna staili kabisa tumejaribu kuipangilia kwa ajili ya kuinua vipaji. Kwanza tulisema kwa njia ya mashindano kwamba tutakuwa na mfumo kama ule wa BSS, na BSS wao wanakuwaga wanatafuta waimbaji tu, kwamba wanatafuta waimbaji wanaanza wanapita kwenye majukwaani kwa ajili ya kushindana, wakimpata mshindi wanamsapoti, wanasapoti kazi yake.
Okay. Okay. Okay.
Ya, na sisi kabisa ndo tutakavyokuwa kwamba kwa maana tunalenga vipaji vingi. Kwa hiyo kutakuwa na mashindano, tukimpata mshindi tunamsapoti kwa kipaji chake.
Okay.
Yes.
Okay. Yaani vipaji vyote.
Vyote vipaji vyote tunapitisha kwa mfumo wa mashindano, tukimpata mmoja tunamsapoti, anaendeleza kipaji chake.
Okay. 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 Hivi Anabel, kwa mawasiliano yapi ambayo mtu akitaka kuwatafuta nitawapata au watu nitawapata namna gani? Atumie mawasiliano yapi? Contact zenu zikoje ili watu wawapate kabisa?
Ya kabisa kabisa. Ya Anabel, tukienda kwa upande wa Twitter, Facebook, Messenger, TikTok, tukienda mail zozote zile, kuna jina ambalo tutakwenda kulitumia ambayo inaitwa Anabel Penalty King Tanzania, na hii hapa inalenga kwanza Tanzania.
Okay.
Yes. Na ikiwa ni kwa global, ina maana ulimwengu, tunatumia tu Anabel Penalty King. Hiyo ndo mitandao ya nini, kama Facebook, Messenger nini, kupitia hilo jina.
Okay. Okay.
Yes, kwa mawasiliano ya kawaida Hata pia WhatsApp tunafungua peji kwa jina hilo, tunafungua peji ya.
Okay.
Na kwa mawasiliano ya kawaida tuna namba mbili, ambao namba ya kwanza ni namba ya mkuu aliyopo kule nchini Canada, na ya pili namba hiyo ni ya mimi manager wa miradi hapa kambini Nyarugusu, ambayo ni 0755203442.
Canada, okay.
Hiyo ndo namba ya Tanzania, na kwa namba ya aliyepo huko nchini Canada ya tunampata kwa namba ya alama ya kujumlisha 5814464664. Kwa hiyo tunapatikana kupitia mawasiliano hayo.
Okay. Anabel Penalty King.
King
Penalty King.
Anabel Penalty King.
Penalty King.
Naona kweli mmejibizi sana na mambo ya penalty. Lakini pia mimi nimeona dada mmoja tu hapo kwenye timu yenu. Vipi watu wengine, wadada wengine mbona hawapo? Au ni dada mmoja tu kwenye kundi? Dada unasemaje?
Yeah.
Tuko watatu, wengine wamefuatiliwa kidogo, ila siku nyingine kabisa watakuja, watakuwepo.
Okay. Okay. Na hivi vipi usajili wa Anabel? Vipi bado mnapokea watu wengine kuwa wanamemba wa Anabel au mmeshafunga milango kabisa? Inawezekana mtu akasema na mimi ninaweza nikajiunga kwenye ile kampuni ya Anabel ili nifanye nao kazi kwa kisa atakavyowasikia. Na vipi milango iko wazi au namna gani?
Naam, tunawakaribisha watu kujiunga na sisi Anabel.
Okay. Okay.
Yes, tunasema kwamba sisi ni kampuni ya jamii. Tunatafuta watu, yes. Tunawakaribisha watu wote.
Okay.
Japokuwa tu mwanzoni tuna mwanzo huu bado tumeseti tu room 7 za wafanyakazi.
Okay.
Kama jinsi ilivyoongea bado tupo kwenye pilot. Kwa hiyo hatuwezi tukaenda na vitu vingi kwa mkukua hapa.
Yeah.
Kuna ngazi tu 7 za wafanyakazi kwa upande huu wa Afrika, especially hapa kambini Nyarugusu, na mmoja aliyopo wapi? Mmoja aliyopo nchini Canada. Hiyo ndo 8.
Okay. Okay.
Yes, lakini baada ya hapo tutawakaribisha watu waje tujiunge. Organization inatakiwa na watu zaidi hata ya 200, zaidi ya watu 100.
Yes. Okay.
Yes.
Yeah. Na vipi vigezo ni vipi au masharti ni yapi ambayo mtu anaweza akasema ili kwenda kujiunga pale natakiwa niwe nimekizi vigezo au masharti? Ni yapi hayo?
Ya masharti ni mengi sana, lakini sharti kubwa tunayodili na mtu kwanza awe na commitment ya kutaka kuisaidia jamii.
Okay.
Hicho ndo kigezo kikubwa, kwamba awe na commitment ya kutaka kusaidia nini jamii, especially kuinua vipaji.
Jamii. Yeah. Okay.
Kule tulipo base sisi, kuinua vipaji, ambaye ana maono pia ya kusaidia wazee, kutoa mikopo nini, vitu kama hivyo, japokuwa masharti ni mengi sana.
Yeah. Okay. Okay.
Yes.
Hayo masharti haya tutayajua baadaye masharti haya.
Ya, hayo masharti mtayapata tu.
Inawezekana na mimi nikataka kujiunga kwenye kampuni ya Anabel. Sasa hayo masharti sijui magumu nini, sijaelewa hapo, labda tutayapata chemba huko.
Yeah. Yes. Ila tukumbuke tu kwamba uwe na maono ya kutaka kuisaidia jamii.
Ya kusaidia jamii.
Yes.
Inawezekana nikafanya kwa bure kusaidia jamii, si tunajitolea kufanya jamii kila kitu nafanya inawezekana kwa bure, lakini sabuni sijui nini. Yeah. Yeah, lakini pia Anabel naona mmekuja kitofauti kabisa, niwapongeze kwa hilo. Naamini jamii yetu itanufaika mambo mengi kutoka kwa Anabel.
Ndio.
Na hivi mnafikiria jamii itawapokea namna gani kwa mtazamo wenu?
Na kila mwanzo kweli kina ugumu, na kila mwanzo kila mtu anakuwa na tafsiri yake, kwamba wanakuja hivi, unakuta kila mtu anakuwa na tafsiri yake tofauti na utendaji kazi wa kampuni yenyewe.
Yeah. Okay.
Ila nafikiri tutajaribu kuelewa perception tofauti tofauti, lakini naamini watachukulia kuwa kampuni ambayo ipo serious na inataka kusaidia jamii endapo pale tukianza kutimiza baadhi ya activities tunazozilenga sisi.
Okay.
Yes.
Ya, na vipi ulivyoongea kwamba mmeshaona na watu wa shirikisho ambao wanaosimamia mambo ya football hapa kambini au michezo hapa kambini na wamesapoti kabisa mawazo yenu, na hapa kambini ligi ni nyingi ambazo zinaendelea.
Ndio.
Kuna ligi ambayo iko hapo sasa hivi hapa karibuni itakuwa imetamatika kabisa, lakini pia kuna nyingine ambayo itaanzishwa hapo. Vipi mwingiliano huto kuwepo kabisa au kuna mipangilio fulani ambayo mmeshaandaa hapo kwa ajili ya ligi inacheza, kuna kina pia kunapigwa kama kisi wenzetu wanafanyaga huko mainje au kwenye sehemu ambao wameendelea, ligi zinaweza kuwa tano, lakini zote zinakuwa kwenye movement.
Yeah. Sawa sawa. Kama ilivyo swali ni kwamba ukweli msimamizi wa michezo ni nani? Ni AFRN.
Yes.
Na kabla ya kufanya kila kitu ni lazima tumuone.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tuliongea kwamba ligi yetu ya King Penalty muhula wa kwanza inaanza tarehe 5 seti.
Okay.
Kabla ya kukodi hizo tarehe tulionana na kiongozi mwenyewe akasapoti. Kwa hiyo ametuweka kwenye ratiba yake.
Okay.
Yes.
Okay.
Hawezi akaanzisha ligi nyingine bila hiyo ligi kwanza King Penalty kuisha, na kama anaweza akaanzisha ligi mbili kwa wakati mmoja, basi itatokana na mpangilio wake.
Mpangilio, okay.
Yes.
Ya, na nafikiri kwamba ulisema utachukua daraja la kwanza, la pili, lakini pia na la tatu.
Na tatu,
Na la tatu. Okay. Kwa wanawake lakini pia kwa wanaume. Ya, na mfumo huo ni mfumo mzuri kabisa. Vipi mnafikiriaje kwenda na daraja zote kwa mkupuo hivi au mtafaa kwa awamu? Kwa sababu hapa kwetu kambini ligi ikikuwa ni moja ambayo imeshakuwa mezani, mtu mwingine anaweza akajitokeza kwamba nianzishe ligi, asema subiri kwanza ligi iishe, au kuna mfumo ambao umeupdateiwa sasa hivi ili kwenda na ligi mbili, moja au tatu kwa mkupuo.
Sawa, mimi hapo naweza nikasaidia kitu kimoja.
Yeah.
Sisi kwa kweli ratiba yetu sisi tumeshaitoa kutokana na mamechi na AFRN tayari ameshakuwa na orodha. Na ikiwa AFRN itaruhusu ligi nyingine ianze, atajua jinsi atakavyopangilia zile mechi.
Okay.
Lakini sisi tulivyopangilia sisi ni wiki hizi ni wiki mbili ligi
Wiki ligi inakuwa imeisha
muhula mzima wiki mbili,
inaisha.
wiki mbili.
ligi moja wiki mbili.
Okay.
Lakini unavyouliza hapo, kwa kweli kuna changamoto kwa kuwa sisi tumeruhusu wachezaji kusajili.
Okay.
Mtu anaweza kasajili mtu wa daraja la kwanza, sijui kutoka Alliance, kutoka Bilombe, kutoka wapi.
Ndio.
Okay.
Na hiyo kweli hiyo ni changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo kama hiyo nani bwana ndugu Kinua ataruhusu, ina maana atajua jinsi atakavyopangilia zile mechi ili kwa kuokoa ligi nyingine.
Okay. Yeah, vizuri sana. Na kama kisi mlivyosema kwamba kuna mfumo pia wa wanawake kucheza kwenye ligi yenu hiyo ambayo ya Anabel King Penalty.
Annabel King Penalty. Yeah.
Yeah. Wakina wadada nao wamepewa access kwa ajili ya ligi hiyo. Dada, unasemaje wewe na utaingia kwenye ligi hiyo au vipi? Uko mchezaji namna gani?
Mimi sio mchezaji ila nitasapoti. Mimi ni manager wa wakaguzi.
Okay.
Yeah.
Wewe ni supporter tu pale, unakuwa na support michezo pia.
Yeah.
Dada, hongera sana. Ni wachache sana wanawake ambao wanajitolea kusaidia jamii. Wengi wanaangalia maslahi sana kuliko kujitoa kwa ajili ya kusaidia jamii. Hongera sana. Mimi niombe kwenye timu yenu kama itawezekana muongeze wanawake, kupusha wanawake, kuwaelekeza yani wanawake wanajisahau sana.
Asante.
Na wanawake ni wachache ambao wanaweza kujitolea au kugundua kwamba nao wanaweza kufanya kitu fulani. Wana ile complex d'inferiorité. Nitawezaje, nitafanyeje? Lakini mimi ni wapush, ni waombe endeleeni kusupport pia wanawake, wadada wasogezwe nao mbele. Ya, vijana naona vijana wa kiume wako sawa na wana kabisa.
Yeah.
Abedi TV iko nyuma yenu kwa ajili ya kuendelea kuwasapoti kwa moja mbili au tatu hivi kwa ajili ya Anabel nayo ifanye vizuri. Ya Abedi TV tuko nyuma ya vipaji pia, lakini pia nyuma ya kampuni mbalimbali kwa ajili ya kupromote mambo yao, lakini pia kushauriana ili tufanye kufika sehemu fulani hivi.
Ndio.
Vipi mnasemaje kuhusiana na Abedi TV?
Naam. Kweli kabisa tumefurahi sana kusikia mapana alionayo Abedi TV kwamba ndio tumeendana kabisa, na hiyo ndo kitu kizuri pia kwetu sisi ukisikia kwa watu wengine wakiwa wanakifanya.
Yeah.
Yes, tunapenda sana pia tungeomba Abedi
Okay.
tushirikiane kwa kutaka kutimiza ndoto za hizi kampuni zetu hizi.
Anabel. Yeah.
Kampuni yetu ya Anabel na kampuni yetu ya Abedi TV.
Kwa hiyo tunaweza tukawa na furaha kubwa tukipata partnership kutoka kwenu. Yes.
Ya, kama Abedi TV si tupo, hii ni jicho la nyumbani.
Ndio.
Yaani tunafanya kabisa kusapotiana, kuinua vipaji pia kama kisi mnavyofanya na nyinyi huko, ili kuangalia namna gani jamii yetu itakuwa kwenye movement.
Ndio.
Ya, nafikiri tupo pamoja, tutayatengeneza ili tufanye kupush jamii.
Asante sana.
Lakini pia niombe dadangu, mimi nishampenda dadangu huyu. Agisa amejitolea kwenye Anabel, nimefurahi sana, amenipush, amenisogeza sehemu fulani hivi.
Ndio.
Dadangu, una nini la kuambia wenzako wanawake kuhusiana na mambo ya kujitolea ya jamii?
Cha kuambia wanawake wenzangu na washauri wawe kama mimi, wawe wanasapoti wanawake vijana kama sisi hivi.
Ya, hongera sana. Kijana mwanamke ambao unanisikia, lakini pia mvulana, ni waombe kuendelea kujitolea kwa ajili ya jamii. Jamii yetu nawapenda sana, napenda kupush vipaji ya jamii. Anabel imekuja kwa mfumo mwingine kabisa tofauti hapa kama hatujawahi kusikia, na kwa mara ya kwanza kabisa Anabel imekuja. Naamini tutaenda kuenjoy competition yao, tutaendelea kufurahia mambo ambayo atakayoleta. So tusapoti kampuni ya Anabel kwa ajili ya kupromote mambo mbalimbali hapa nyumbani. Kwa bodi yenu ambayo mmejipanga hapa kambini, mna arrangement gani ambayo mmeipanga kama bodi ya Anabel uongozi?
Yeah. Ndio, kama jinsi nilivyoongea hapo kwamba kwa upande wa hapa kambini tuna ngazi 7 ambapo kuna meneja wa miradi ambaye ni mimi huyo huyo, kwamba kuna afisa wa uratibu atakayekuwa anaratibu mechi nini michezo kama hiyo. Pia kuna afisa wa mawasiliano, tunaye pia afisa wa afisa waamuzi, kuna maafisa waamuzi, yes, na afisa wa fedha. Kwa hiyo hizo ndo ngazi 7 ambazo zipo kwa wakati huu, especially hapa kambini Nyarugusu. Yes.
Ya, asante sana kwa mapana, lakini pia asante sana kwa muda wenu ambao mmejitolea kwa ajili ya kukutana na Abedi TV, lakini pia Abedi TV tumeappreciate kabisa mambo yenu ambayo mnayafanya. Hongereni sana kwa kuendelea kujitolea kwa ajili ya kusapoti jamii yetu, vipaji mbalimbali ya vijana. Ya, hongereni sana. Abedi TV tuko nyuma yenu. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, endelea kufuatilia Abedi TV, lakini pia usikose kuendelea kufuatilia Anabel Penalty King.
Penalty King.
Tutaenjoy kweli penalty. Wale wa kupiga mikwaju ya kwenda hewani tutawaona. Wale wa kupiga maswata kwenye mapenalty tutawagundua. Nafikiri hata makocha nao watafurahia kuona namna gani hii ligi itakavyokuwa. Atakuwa na uhakika mchezaji fulani atakuwa na kitu fulani. Vipi wakati mmehamasisha au kuliweka kwenye baadhi ya watu walivyosikia kwamba kumekuja ligi ya mapenalty, wameongea namna gani kwanza kama macoaches au wachezaji?
Yeah, kabisa kabisa, walivyopata habari kwamba kutakuwa na ligi ya penalty ya kumtafuta kingi wa penalty, kweli kweli jamii ilipongeza sana, pongeza sana, kwa maana ligi hii inalenga kuwapata mafundi ya hii. Pia inaweza kuwa ni nafasi ya kumsaidia mchezaji au asajiliwe kwa ajili tu ya kupiga penalty.
Ya penalty.
Unaona? Yes.
Yaani dakika 90 zikiisha, zile dakika za nyongeza zile anaingiza kwa ajili ya penalty.
Moja kwa ajili ya penalty.
Yeah.
Inawezekana mtu akawa ni mzuri kwenye penalty alafu uwanjani dakika 90 akawa ni mbovu.
Yeah. Yes.
Yes. Pia walifurahi sana wakasema, da, hapa sasa sisi wenye vipaji vya kupiga penalty ndo nafasi yetu sasa ya sisi kusajiliwa pia kwa na matimu. Yes.
Yeah, kuna mfumo mwingine hivi niliwahi kuona na miaka ya nyuma kabisa hivi, wanashindana kwa ajili ya kupiga jongle.
Unaona, danadana.
Danadana, piga zile danadana zile. Mshindi, tutafute mshindi wa kupiga danadana. Inaanza hesabiliwa 1, 2 mpaka 100 ngapi? Mtu anachoka anaanguka chini. Hiyo mpaka mshindi anapatikana. Vipi hilo nalo mnalionaje hilo?
Haya, ni swala nzuri, ni swala nzuri la kutaka kumfanya mtu tu aibue kipaji chake, ajijue yani. Ajijue, yes. Tunaweza tukalifikiria, lakini tutakuwa na muda mwingi tu wa kufikiria ni vitu gani ambavyo tunaweza tukaviweka ili tuwasaidie watu kujigundua, kujiendeleza na kujiimarisha. Yes.
Yeah, mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, nilikuwa kabisa na kampuni ya Anabel King of Penalty.
Anabel King Penalty.
Anabel King Penalty. Jamani, tutamjua hapa mazingira yetu kambini kwetu, tutamjua kabisa king wa penalty ni nani hapa kwetu. Anabel imekuja na vitu vizuri sana. Usikose kusubscribe channel yetu ya Abedi TV, lakini pia share, like, comment kwa ajili ya Anabel. Tutajua ni nini ambacho unaweza kupendekeza pia ili Anabel izidi kufanya mambo mazuri. Comment yako ni ya muhimu sana. Andika comment yako hapo kwa ajili ya Anabel ili waendelee kuboresha mambo yao, itakuwa jambo la muhimu sana. Abedi TV, jicho la nyumbani. Alamsik. Abedi TV, jicho la nyumbani.